Anaconda Show hosted by Annita Dave.
Sasa nakuuliza aje, umesikia tunalalanga na wewe unataka aje?
Every single day.
Mnaangaliana aje una
Sasa si amekwambia venye amenisave ama ulikuwa unangojea nisave aje?
Sawa, tuendelee. Usikate. Sasa ni nini mnafanya? Hebu waulize hawa.
Hata mimi sijui. Sasa ni nini mama na Baba Mary?
Sasa mimi nasema heri kuingia kwa nini? Kwa simu hizi zao. Sisi tushachukua.
Mm.
Even if sikatai, even if inaweza kuwa si hivyo ilikuwa ina happen.
Wacha tuangalilie. Angalia.
Lakini
Sasa tuangalie nini? Mama, kwa nini unasukuma tuangalie?
Juu hata wewe unajifanya sana.
Najifanya na nini?
Unajifanya sana unachaka bwana. Wacha kwanza tuone vile mambo iko.
Angalia, angalia kwa hizi simu.
Angalia. Ndio hizo simu kama ulikuwa
Kwa hivyo
Angalia.
unafikiria hatutakupatia simu.
unafikiri Anita wako hapo wanafikiri simu ndio suluhisho?
Si ulikuwa unafikiria hatutapeana simu ndio uone kama
Hakuna suluhisho kwa simu.
Ndizo hizo hapo.
tunakataa. Ndio ujue.
maybe
Anita angalia. Anita wewe ndio nilikuita hapa ukuje ukate hii kesi.
Muangalie. Muhakikishie hakuna kitu tumekuwa tukifanya.
hata unajua kesi yenye tulikuwa tunakuja si hii.
Si, lakini imekuja ingine sasa unajua wewe ni lawyer itabidi tu.
Angalia polepole tu.
Guys, tunaanza na simu ya mam. Sijui kama kuna simu nyingine. Baby.
Kuna simu ya mama by the way, hata mama ile simu yenye nilikununulia ya WhatsApp iko.
Sina.
Yenye nilikwambia ni nini nikienda abroad utakuwa nakupigia na video call.
Sina, wewe angalia hii. Si ndio umenipigia simu.
Hebu leta simu yako, leta simu yako ya tatu. Mama unasikia, si maana nikikwambia simu nilimuona nayo alikuwa nayo, alikuwa amekuja nayo.
Ulimuona nayo?
Relax. Si uangalie tu hii uko nayo hapa.
Mama hebu lete simu, wewe nyamaza Baba Mary. Mama hebu lete simu.
Confirm kwa hii uko nayo hapa.
Confirm kwa hii. Sasa unaanza kusema mambo ya simu ingine na si ya wewe ulinibaia.
Hapana, enda lete simu. Hiyo ya WhatsApp ndo nataka. Hiyo ya WhatsApp ndo nataka.
Nunua hiyo.
Hebu niletee simu ya WhatsApp.
Sina hiyo.
Mama hebu lete simu ya WhatsApp.
Hiyo simu hata nilisikia akisema ilipata maji.
Mama hapana, hapana.
Alinyeshewa akitoka na huku chini kulima.
Hiyo simu amekuja na hapa hata alikuwa ananiambia tupige picha selfie. Mama hebu lete simu. Baba Mary kuna kenye unaongea kenye unajua hapa.
Ama uende utafute.
Ama niende nitafute mwenyewe.
Tumia tu hii iko hapa.
Sina simu ingine, tumia hii.
Hebu lete simu, mam.
Tumia sina hii, sina simu.
Nimesema hebu lete simu.
Kwani
Wacha atumie,
Si wewe lete simu mam, ni nini?
unanikomandi aje na mimi ni mama yako? Sina simu.
Baba Mary si uongeleshe huyu.
Niko na hii.
wacha tu atumie yenye tuko nayo hapa kwa sababu hizi zote ziko hapa ni simu.
Hapana, hiyo simu nataka. Anita ukiona wanakatalia hiyo simu kuna reason.
Tumia tu hii.
Tafadhali hebu lete hiyo simu mam.
Hiyo simu mimi mwenyewe ndio.
Tusikoseane heshima. Mam, hebu lete simu.
Hiyo simu
Juu hiyo simu juu hata bei yake.
babe, babe.
Ni wewe ulinibaia?
Hapana, kuna cha babe, unaniita babe nini wewe?
Ni wewe ulibai?
Hiyo simu mimi ndio
Ni wewe ulibai?
We,
nilimpelekea kwa fundi.
Mimi nilibaiwa
usiniite babe.
Ilipata maji ikaharibika
na huyu si wewe.
Hiyo
Enda uangalie
nikapeleka kwa fundi.
ni uongo.
mtandao.
Iko kwa fundi hiyo simu.
Tafuta. Enda utafuta ukuje nayo.
Naweza kuwa aliificha, hebu ngoja niangalie. Si hata ndio hii.
Wewe ni mtoto mbaya sana wewe.
Si nimekuambia?
Hata sijui ni kuzaa namna gani wewe.
Nimekuambia. Nimekuambia. Huyu.
Kuchunguza kuchunguza mambo yangu, kuchunguza kuchunguza.
Mimi namjua. Si nimekuambia. Nimekuambia huyu mimi namjua mamangu. Si mgeni na yeye.
Anaficha simu.
Si nilinunua simu ilikuwa niende majuu.
Simu nilikuwa na hii, sijui ni nini mnatafuta kwa hii.
Ilikuwa niende majuu nikasema mamangu acha nimnunulie chechi nikesi nikiacha watoto
Hii simu
Hata heri ungeenda hiyo majuu wewe.
nimpigie. Hapana.
Madhe anatumiaga hii simu.
Ungeenda.
Hapana, wewe unajua nini?
Hebu tuone kama kuna message. Aya, hata kana line. Ona hapa juu.
Yes, unaona? No SIM card.
Sikuwa nimeona.
Na ndio maana ameitikia.
Haina line.
Mimi najua mamangu. Huyu hajui mamangu, mimi ndo najua mamangu. Sawa?
Haina line guys. Hebu tuone kama hii nayo iko na line.
Hii hizi kosa ndo ya WhatsApp.
Sasa hii ni aibu gani wewe mtoto wangu niletea?
Yes, unaona Safaricom.
Hebu tuweke password.
Umeniletea aibu gani wewe? Umeniletea maibu gani wewe?
Si aibu, kwa nini unaficha simu chini ya caution?
Hiyo simu hakuwa ameficha.
Ama tuanze na hii ya huyu. Leta hiyo. Leta hii. Shika. Weka password.
Hakuna kitu hapa.
Wewe ndio mzee wa boma, ndio unaleta maneno huko. Tunaanza na wewe saa hii, sianzi na ladies.
Hakuna kitu hapo.
Kuna kitu, hata usiwahi kuwa na kitu. Nukue king, usiniambie sana nimepita. Umesave aje mother in law? Mom, mother in law. Ama uniwekee namba ya mama wako.
Nimemsave mama ya babe.
Huyu ndiye anaitwa mama wa babe. Hebu soma venye ameseviwa.
Love.
Hebu angalia vizuri, si yeye. Angalia vizuri.
Hey, Anita siku hizi si hatujuangi kusoma, si ndio?
Confirm hiyo namba.
Inakaanga nilisoma nusu.
Confirm hiyo namba vizuri,
Si ndio?
Ndiye alisema
si yenyewe.
Mwalimu wangu alikuwa ananisomesha nikienda reverse. Akisema A nasikia Z.
Confirm hiyo namba vizuri, si yenyewe.
Love tunasikia ni mom.
Wewe ndiye nimesave love.
Sasa namba ya mamangu mbona inakuja love?
Sasa ni mimi nimeandika hiyo namba ama ni bibi yako ameandika namba?
Hiyo simu ni yangu.
Huyu ako na namba mbili, ako na namba mbili, moja nimemsave babe na hiyo ingine love.
Ah, saa hii ile ilikuwa condom ilikuwa yangu na wewe. Saa hii imekuja love ni mimi tena. Namba ya mamangu. Mimi si namba ya mamangu nilijua tokea nikiwa mdogo. Na siwezi kosea kujua namba ya mamangu. Hata fadhali ni hesabu yangu lakini ya mamangu nijue. Saa hii mbona inakuja?
Utajisomea message.
Kabla tuonane na yeye
Soma Anita. Juu unaona kama pressure inaweza kuja saa hii.
alikuwa anatumia simu ya mama yake kabla tuonane na yeye.
Hapana. Namba ya mamangu siwezi sema mamangu kwa simu yako love.
So
Tafadhali.
nikamsave love.
Baba Mary nyamaza.
So sijaibadilisha.
Baba Mary nyamaza. Nyamaza.
Ni yeye nilikuwa nimesave love. Juu alikuwa anatumia simu
Unyamaze tu. Unyamaze tu venye yeye pia amenyamaza.
Huyu ni
Tafadhali.
ya mama yake.
mtoto mbaya sana, hata sijui ni wa aina gani.
Ah ah. Mimi ni mtoto mzuri. Juu kwa nini?
Ni umetoa wapi?
Anita, mtu analala na mamako. Bwana wako tena anamsave kwa simu yako love. Anita, utasikia aje?
Hebu tusome message. Hebu tusome message sasa.
Utasikia aje shwari?
Nitasikia vibaya.
Unajua ni nini yenye nasikia? Unajua ni nini yenye nasikia?
Hausikii uchungu.
Wewe
Sisikii uchungu mimi.
Aya.
usije hapa
Hausikii uchungu.
Sisikii uchungu mimi.
ukiongea sijui unaongea unaongea nini?
Kwa maana ungekuwa unanipea chenye nahitaji vizuri, singekuwa naenda kwenye naendanga.
Mtu wa aibu. Hii maneno umeona.
Hebu tusome hizi message. Haya, hizi ni saa ngapi? Ulikuwa unasema alikuwa ametoka asubuhi? Haya, ilikuwa saa 3:30 today. Na tumefika hapa almost saa 6, si ndio? Haya, ati hai, hai tu. Uko wapi? Akamwambia niko kwa nyumba. Mko na nani? Peke yangu. Okay. Nikuletee nini saa hii na tu, Na wewe ujaribu kuharakisha juu siku hizi huyu bibi yako anarudi rudi kwa nyumba na kushida akiniambia nitoke nirudi ushago. Fanya hivi, harakisha. Before tujulikana. Okay, akamwambia sawa basi. Nikuletee nini? Akamwambia niletee tu venye tu umezoea kuniletea. Akamwambia huwezi change diet. Akamwambia basi niletee ka yogurt ka Delamere. We, okay.
Unasikia hata wewe vitu anaandikia mamangu? Hiyo ni kitu ya kuandikia mama. Hiyo ni kitu ya kuandikia mamangu.
Hebu tuone. Akamwambia
Usiniite babe.
ona bwanako venye amemwambia ati na leo tutabidi tuchange style. Na leo uvae kale kadhon kenye nilikuletea juzi. Are you okay with it? Akamwambia ni sawa but kananikera katikati ya guy, sitasoma hii jina. Guys, siwezi soma hiyo jina. Yaani mama unajua Chieng. Hebu ona.
Yaani
Unajua, wacha nielezee hapo, ni kama hamjaelewa.
Mekundu.
Vile nilikuwa
mamangu unamsave Ram na unamwambia unataka style tofauti.
nimemsave love huyu, so nilikuwa na chat na
Mam, ni style gani unampeanga tofauti yenye simpeangi?
Sasa na wewe ulianza kuacha bwana yako. Ulikuwa unataka what do you expect? Ulikuwa unaacha bwana yako tufanye nini?
Hey, Baba Mary.
Alikuwa anakuacha ufanye nini?
Baba Mary.
Alikuwa na expect nini? Sasa ndio imepatikana, alikuwa anataka tufanye aje?
Baba Mary. Baba Mary imefika mamangu.
Kwa nini unaacha bwana yako kwa nyumba?
Ai, ulikuwa unataka tufanye nini?
Baba Mary imefika ni mamangu.
Wewe unaendaga unarudi usiku.
Yaani mamangu akupee style mzuri mzuri.
Kwa nini? Kwa nini?
Mbona
Kwani yeye
Baba
unaenda
akupeangi?
Mary.
usiku?
Baba Mary sikujua.
Unaenda unarudi usiku.
Wacha kusida ukisema hata wewe unaweza shika miguu upaki uende juu umeshindwa na kukaa na bwana yako.
Itafika mahali ulale na mamangu.
Aya, uachwe kwa nyumba.
Eish. Mary.
Uachwe kwa nyumba mama.
Ni siri, sio siri. Atoke aende. Kwa nini yeye anashindwa na kukaa na bwana yake alafu anakuja hapa kusida akinikelelesha? Toka uende.
Sikiliza vile mama yako anakuambia.
Kai Mungu.
Hata mimi naweza kaa huku kwani?
Mungu.
Sikiliza mama yako vizuri sana.
Enda.
Mungu ni nini nilikosea?
Utasida ukinikula kichwa mimi. Enda.
Mungu ni nini nilikosea?
Mbona unataka ule mwingine kwenda? Mko na dad?
Kwa nini hauhudumii bwana yako?
Ama aliacha
Baba alikufa.
Kwa nini hakuhudumii?
alikufa?
Ana expect what?
Unafaa unahudumia bwana yako vizuri.
Na anakujanga huku usiku. Akipika ni hivyo ameenda. Hakuna time, ananga time na bwana yake. Alikuwa anataka afanye nini?
Unipeagi hata time yako.
Yeye anataka afanye nini?
Nini nilikosea Mungu?
Ai.
Asubuhi nikienda kazi unasema umeshoka.
Nini nilikosea Mungu?
Hakuna Mungu. Hakuna Mungu ulikosea.
Sometimes unaamka saa 10 kufua nguo na kuita unaniambia unataka kufua maguo.
Hiyo ni mambo yako ya kujitakia. Hiyo ni mambo yako ya kujitakia.
Na wewe ni bibi ya mtu.
Fanya vile unataka kufanya.
Wewe sasa kulingana na wewe umeona ni vizuri venye umefanya. Unaacha bibi yako unaenda kwa mother in law, hata heri kupata na rafiki yake ama.
Huyu ni kijana mzuri sana. Ni yeye hata hana shida na kuchunga bwana yake. Huyu kijana ni mzuri sana. Ni mimi mama yao, mimi wao wote wawili.
What?
Huyu kijana ni kijana mzuri sana. Huyu ndiye kitu baya. Anaendanga anasidanga na huko atoke aende hata yeye siendi.
Sikujua.
Nakaa hapa.
Sikujua.
Hukujua umejua.
Sikujua.
Umejua. Sasa utafanya nini?
Mama yangu.
Utadu? Enda kwenye unaendanga.
Mama yangu ananifukuza kwa nyumba yangu Anita.
Enda.
Anita mama yangu.
Nitakaa hapa.
Kwa sababu umeshindwa na kuhudumia bwana yako.
Umeshindwa na kumaintain bwana yako.
Aya.
Sasa nitafanya aje?
Haya, haya.
Anita mama yangu ananifukuza kwa nyumba yangu.
Enda. Hata wewe unaweza enda Gicagi ukakae huko.
Anita.
Na shida ukiniambia niende Gicagi, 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 Gicagi nini?
Unasikia nini wewe? Mamangu unaweza nifukuza?
Enda hata wewe huko.
Mama unaniambia niende.
Mimi ilifika mahali ni kama nalala kwa kitanda peke yangu, baridi ndio hiyo.
Baba Mary. Baba Mary, imefika mahali unaweza nifukuza mbele ya mamangu.
Sasa niambie kama ni wewe, kama ni wewe ungefanya nini?
Sasa hata bwana yako hayuko pamoja na wewe, anasema heri mimi, si heri mimi.
Mam, nilikuuliza saa zile mimi ni mtoto wako uliyemzaa.
Ni wewe nilizaa, lakini ulishindwa na kuchunga boma yako. Sasa wewe jipe shughuli, enda.
Mam. Hey, mam. Really?
Hakuna otherwise.
Umekuwa ukiniashiria huku peke
Really?
Yaani kuliko
yangu.
Really?
nini
Kuliko kutengeneza maneno yangu unaniambia niende.
Kwa nini umeshindwa na kutengeneza juu umeshindwa na kutengeneza? Alafu unakuja kuniangalia kuniingililia hapa na kifua, niende Gicagi nirudi Gicagi. Ni Gicagi kwako. Kwako si umeshindwa na kwako, hata huku kwako ende, toka uende.
Saa 4 ya usiku niambie.
Aida arudi kwenye ulikuwa ushago sasa.
Hata akitaka kurudi huko arudi, mimi naachwa na huyu kijana.
Aya.
Niambie saa 4 ya usiku unaniambiaga umetoka kazini. Saa 4 ya usiku wakati nataka kwenda
Hebu
Tisa nne.
kulala.
Wewe ushaitoka saa
Wewe.
mwambie
4.
Mimi sijawahi toka kazi saa 4.
asikie. Na
Wewe unatokujanga saa 3 unanipata hapa na uniongeleshangi.
Anatoka kazi saa 4. Saa 10, saa 10 ya usiku anaamka tukifua manguo.
Sasa uliamua hiyo masaa yenye nakujanga hata kama ni saa 3 ni mamangu lale na yeye.
Sasa wewe umeshindwa kunihudumia
ishafanyika,
Mama, hii ndio matokeo.
na mimi ni mwanaume.
ishafanyika, ishafanyika.
Una
Mama, hii ndio ilikuwa imekuleta
Sasa wewe
expect nifanye nini?
kwangu.
jua chenye utafanya sasa.
Kai.
Jua vyenye utafanya. Sasa hakuna otherwise. Hivyo ndivyo iko.
Yaani tunasikia aje venye mamangu anaongea.
Unashindwa kuhudumia bwanako.
Unamwacha unaenda.
Sasa bwana yako una expect sasa
Yaani imefika hapo.
Sasa kama wewe unakuja usiku, hata ukaangi na bwana yako na niko hapa, ulikuwa unataka afanye nini?
afanye nini bwana yako? Mimi ndiye bwana yako na umeshindwa na mimi, sasa utafanya una expect nifanye nini?
Muulize swali vizuri vile unamuuliza, alikuwa anataka ufanye aje?
Anita, sasa hata mimi nitafanya nini?
Ha? Mimi hata sijui uliniletea watu wa kamera hapa, aibu, aibu tupu.
Nitafanya nini?
Ati aibu.
Uliniletea watu wa kamera. Kwa nini uliniletea watu wa kamera? Eh? Hivi ndivyo ulikuwa
Mamangu
Wewe ulikuwa
unataka tuonekane?
ananifukuza.
umeitwa ukuje uongeleshe bwanake na wewe unakuja kumfukuza kwake.
Mamangu ananifukuza kwa nyumba.
Mimi sijamfukuza, ni yeye amejifukuza na tabia zake.
Tabia zake gani?
Za kuachanisha bwana yake anaenda.
Chakula nikitafuta kwa hii nyumba hakuna, hakuna mtu wa
Eh?
Anita anapika chakula anaweka mpaka kwa
kunipikia.
Mimi nakuja napika namletea, nampelekea chakula mpaka huko.
meza. Naweka chakula kwa meza.
Wewe kwa nini unashindwa na kazi yako?
Naweka chakula kwa meza. Hawezi kula, anaingia na kwenda kulala.
Hizi
Unamuongelesha na hataki, unamuita Baba Mary hataki.
Na mbona anakulanga zenye nimepika? Mbona anakulanga zenye nimepika?
angalia hizi nguo nimevaa hapa, hizi uchafu kutoka miguu zote, hakuna mtu wa kunifulia manguo.
Sasa mamangu ndio uliona ni suluhisho. Umekosa wasichana huko nje. Yaani mamangu ndio umeona. Ni mamangu.
Sasa jua vyenye utafanya, umeshindwa.
Wewe umeshindwa kunihudumia, mimi ni mwanaume, una expect nifanye nini?
Yaani mamangu umeona.
Sasa wewe jua chenye utafanya, juu sasa hivyo ndivyo iko. Upende usipende.
Tumeangalia hii Stand West tukaona tu ni mamangu anafaa.
Si ulikuwa unanilingia hapa nichukue nguo niende Gicagi?
Umeona suluhisho ni mamangu. Ndio maana nitamwambia mamangu aende nyumbani na huyu anakataa mamangu
Siendi. Sasa ni mimi.
Anakataa.
asiende.
Oh, yeye anakataa, si huyu anakataa.
Anakataa mamangu. Huyu ni sasa akinibembeleza niambie nirudi nyuma.
Kwa sababu mama yako akiwa kwa nyumba nakula, nashiba, nguo nafuriwa.
Sikia, si unasikia?
At least nasikia niko na companion. Juu wewe kila time uko nje, kuja saa 4 ya usiku, kuamka saa 10 naenda kufua manguo.
Unakuanga umetoka na wapi hata hatujuangi.
Sasa mwanaume mwenye hata hizi nisaidia.
Time yangu iko wapi?
Hata hatujuangi unakuwa unatoka wapi saa 4.
Nisipojifightia Anita. Ona venye nakaa. Mamangu akitoa hiyo kilemba sasa hivi utaona venye mamangu amerembeka.
We, ha, jua na kukaanisha na bwana vizuri. Ukishindwa na kukaa na bwana, kuna watu wengi wanataka kukaa na. Hata mimi na siwezi kosa, hata mimi naweza taka kukaa na bwana mzuri.
Na sasa si umemchukua. Lakini mimi nasemanga heri uchukue mwanaume mwingine kuliko kuchukua mtoto.
Hey mam.
Unajua ni wa mtoto wako.
Heri huyu najua kuliko huyo sijui.
Mbona wewe usiende kujioshea wako basi?
Hata yeye anashindwa na kujiosea, ndio maana mimi nachukua najiosea.
Ye kwani venye yako ako vibaya?
Ako vibaya, mimi ni mimi najitengenezea.
Kwani Anita mimi nilikosea Mungu wapi?
Niliishi njaa, nalala njaa, na shida njaa,
Unashinda jana nakupikia chakula hapa na unapita unaenda kwa bedroom.
Na aje na niko hapa, aje na niko hapa alale njaa.
nikienda kazini watu kazi yao ni kuniuliza kwani mbona uko stranded hivi, you seems to be in a dilemma, uko confused, what is the problem?
Na ni mimi nakukosea wapi?
Hawakujua ile shida.
Ni nini nafanyanga unakaa hivyo? Ni mimi nini ni wapi nakosea?
Wewe nikikuletea hata pesa ufanyie budget, pesa ufanyie budget kwa nyumba, unaniambiaga unapeleka kwa chama.
Ulinipea pesa mwisho lini? Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo Baba Mary.
Chama pesa unapeleka kwa chama.
Chama ndio anapendanga sana.
Umewahi kula kwa hiyo chama?
Baba Mary, hiyo ni uongo. Na hiyo Anita asijaribu kuambia kitu na muitikiane nayo.
Hiyo pesa ulikula kwa hiyo chama ulitumia nini?
Asonauliza ameshageuka kwa na mamangu, hakuna kenye anaweza waambia sasa msikie.
Hiyo pesa ukikula kwa chama hujaileta hata kitu moja hapa kwa nyumba.
Baba Mary, hakuna kenye unaweza niambia. Baba Mary, hebu nyamaza kwanza, unanikasirisha ile mbaya. Juu hakuna venye unaweza kaa na mamangu, alafu sasa unakuja kwangu unajitetea. Unajitetea na nini?
Wewe ndio umesuluhisha, umesababisha hayo yote.
Alafu unasema mimi ndio ni mbaya. Anita, waambie ubaya yangu inatokea wapi?
Mimi sioni ubaya yako mimi.
Na mimi ubaya wangu si ameshindwa na
Mbona hahudumii bwana?
Oba yako iko. Sababu mama unazarau tena bwanangu na sasa unaniambia nitoke niende.
Ameshindwa na kunihudumia kwa nini?
Na yeye akienda kulala na baba yake utasema aje?
sasa hiyo atashikwa na rana mwenyewe.
Wewe ni weziri laaniwa.
Kwani wewe ziraniwa na Mungu?
Huyu si kijana yangu kuzaa.
Wewe ziraniwa na Mungu. Kwa hivyo unafanya hivyo ndio si kijana wako.
Mwambie, mwelezee.
Ah, huyu si yeye nimezaa.
Mwelezee vizuri aelewe.
Anita, kwani wamama wengine wanakuanga aje? Kwani sisi tulikosea Mungu wakati tunazaliwa?
Sasa
Mimi hata swali yenye najiuliza, mbona alichukua bwanako? Alitafuta akatafuta akatafuta kwa dunia yote akaona tu bwanako.
aliona bwana, aliniona mimi juu niko hapa, yeye hakuangi huku. Ni kwenda tu saa 4 ndio kurudi saa asubuhi mamushene huko, eh?
Mtu anatoka kwa nyumba asubuhi na mapema.
Anasidaga mushene huko.
Nikimpigia simu nimuulize ako wapi.
Eh, hata ashiki juu anajuaga kwenye anakuanga.
Simu zangu sometimes hashiki. Other times akikuja kama amechelewa, simu anashika akiwa hapa kwa mlango.
Mbona hiyo mngesoma mwanzo before mshikwe? Ni makosa ya kunini, angalia message.
Mambo zingine huwa hazigojei. Mambo zingine ikitokea imetokea.
Ishatokea, ishatokea. Sasa hiyo maneno ajue vyenye atajipanga naye.
Mwiba wa kujitakia hauna pole.
Si ndio?
Hey, mama.
Sasa atalaumu nani? Atalaumu nani sasa? Si mimi utalaumu. Mimi nimekulea na tabia hii baya ya kuenda usiku unakuja saa 4 ukitoka asubuhi.
Na wewe Julito ukuja uongeleshe bwanake juu ya Kenya walikuwa wamefanyia. Yaani kutoka ile siku mtoto alikufanga, mzee wake ati alianza madharau. Kumfanya fanyanga madharau, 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 madharau. Ukaitwa ukaambiwa hiyo story yote. Mbona wewe saa hii uko hapa umekuja kuchukua na bwana yake? Nini hii? Nini hii umeona?
Juu
Kuliko uongeleshe familia yake. Yeye anataka familia lakini na wewe umekuja kuiharibu kabisa mahali ilikuwa imebaki.
mimi sijaiharibu, yeye mwenyewe ndiye amejiharibia.
Na nini?
Kuenda asubuhi kurudi jioni. Kuenda asubuhi kurudi jioni.
Sasa mimi nisitafute pesa.
Pesa akipewa hakuna hata budget anafanyanga.
Hii familia yangu hata ndio inaelekea vizuri.
Nisitafute pesa.
Anaendanga tu chama
Hata
Leo umekula, mama, leo
chama chama.
inaelekea vizuri.
umekula hapa, ni nini umenunua? Umeona akinipea pesa?
Chama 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 chama. Si alikupea?
Leo umekula hapa, umeona ni nini amenipea?
Si alikupea? Anaweza kuwa amekupea hata jana.
Ongea ukweli. Kila wiki nakupeaga karibu thao 5.
Amenipea nini?
Thao 5 unapeleka wapi?
Ne, sasa si unasikia anakupea 5,000?
Thao 5 natoa wapi kila siku?
Thao 5 unapeleka wapi?
Unasikia venye wanaume ni wangu.
5,000.
Kila wiki nakupea thao 5. Unaniambia nikuongezee za kuenda chama. Chama, hii chama hujai kula.
Chama gani? Chama na kuitishanga mimi.
Pesa ya chama unaendanga wapi?
Chama yenye hajawahi kula hata hawezi hata ongezea kitu kwa hii nyumba kitambo nilikuja huku naonanga kukiwa tu vile
Hivyo ndo unaweza jidefend mbele ya watu hivyo?
Nikikwambia at least tufanye kamradi, tuone kama kuna ka
kuko.
Huyu mwanaume ni muongo.
project tunaweza fanya.
Mimi sikuwa najua itafikia hapa.
Ah, umejua sasa.
Anita, kama kuna sister kwa Jaureka. Siwahi amini.
Sasa hakuna otherwise.
Hebu tuingie simu ya mama tumalize hii kitu tujue vile tutafanya. Sawa? Stay tuned guys.